Watu wawili wameaga dunia baada ya matatu kugonga bodaboda katika eneo la Kenyenya, kaunti ya Kisii. Mwendesha bodaboda pamoja na mwanamke aliyeabiri pikipiki hiyo waliaga dunia papo hapo. Walioshuhudia ajali hiyo wanasema kuwa matatu hiyo ilikuwa ikiendeshwa kwa kasi na kondakta ambaye anadaiwa kutokuwa na ufahamu wa kuendesha gari. Kondakta huyo aliepuka ghadhabu ya umati uliotaka kumshambulia pale alipookolewa na maafisa wa polisi. Wakazi sasa wanataka polisi wa trafiki kuhakikisha sheria za barabarani zinazingatiwa ili kuepusha ajali zaidi katika barabara hiyo yenye shughuli nyingi.
Hapa karibu na hapa kwenye accident imefanyika. Wakati nduru ilipiwa, nikatokelezea kwa barabara kuingia at the scene, nikapata mwanamke amelala ameangushwa kwa barabara kwa rami, na ule kijana alikuwa amefukuzwa, alikuwa amepiwa akaangukiwa kwa ile mtaro. Sasa shida ni kwamba haijajulikana bado mpaka saa hii huyu kijana ni wa wapi na huyu madamu ni wa wapi. Wengine wamedhani wametoka pande ya Igara, na hiyo pikipiki haikuwa na ile mabati ya stage.
Kiongozi wetu hapa ambaye ni MP Obadia Barongo, tafadhali barabara mahali iliachiwa, tafadhali na wewe inua hiyo barabara kiasi ipanuke kidogo juu ni ndogo, na hata customer mahali anatembelea mguu hakuna. Utusaidie barabara itengenezwe angalau nasi tupate mahali pa kutembea.